Wadau, karibuni tena katika kipindi chetu cha Safiri Salama na Merikebu, na leo kwenye chaneli yetu tutaeleza vifaa ambavyo vinapatikana bridge na matumizi yake. Tutaanza. Kifaa cha kwanza kinachopatikana bridge ni hii. Hii ni compass. Compass inatumika kuonesha degree na direction ambayo mnaenda. Kwa hiyo kama mna navigate, kuna degree fulani ambayo mtakuwa mmefocus nayo ili kuenenda kwenye hiyo route. Kwa hiyo hii inatumika kwa ajili ya hizo navigation. Kifaa chetu namba 2 utakuta kuna hii ambayo inatumika katika steering. Ukipeleka huku starboard, meli itaenda starboard, ukipeleka port, meli itakuja huku port. Then kifaa kingine ambacho kinapatikana bridge ambacho kinatumika kwa ajili ya navigation, utakutana na chart. Chart ni ramani, electronic map, ambayo yenyewe itakuwa inakuonesha kadri meli ambavyo inazidi kwenda, hii ramani itaonyesha kwamba sasa hivi mmeondoka. Kwa mfano sasa hivi tuko bandari ya Dar es Salaam, utaona hapa hii tuko hapa bandari ya Dar es Salaam, hii hapa ni Dar es Salaam na hapa ni bandarini na hapa ndipo tulipo. Tukianza kutoka itaanza kutembea kwenda mbele zaidi. Kifaa kingine ambacho kinapatikana bridge, utakuja kugundua kwamba kuna hizi ambazo pia nayo inatumika kwa ajili ya navigation na steering. Hiki ambacho tunatumia kwa ajili ya navigation nayo ni steering kama ambavyo ile pale ya kwanza. Kitu kingine ambacho kinapatikana bridge lazima utakuta kamera. Kamera ambayo inaonyesha maeneo mbalimbali ya melini na movement gani ambazo zinafanyika hapo. Hii ni kwa sababu ya kiusalama, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinatokea ndani ya meli na movement zinakuwa nyingi, sasa kwa meli za abiria hata meli za mizigo. Kwa hiyo hii ni ya muhimu sana, hata ikitokea dharura yoyote au ikitokea chochote ndani ya meli, tutakuja kurudi hapa kwenye CCTV camera, tutaangalia zile recording ili tuweze kujua ni nini kilichotokea hapo na ilikuwaje, kwa sababu inaweka kumbukumbu kwa njia ya picha na video. Kifaa kingine ambacho kinapatikana ni hii engine. Hii inaonesha, yani ina display information zote za engine room. Hapa utakutana na engine speed, utakutana na vitu vyote ambavyo vinahusiana na kule engine room na engine husika. Kuna moja ambayo imewashwa. Ukija kuangalia hapa, hii ina display engine speed ni ngapi, sijui engine load na vitu vingine tofauti tofauti, temperature na vitu vyote utakuta vime display hapa. Kwa hiyo watu wa engine wakija hapa wanajua namna gani ya ku control ni nini ambacho inatakiwa wafanye, labda kuleta ile cooling effect ya engine na vitu kama hivyo. Pia kifaa kingine ambacho kinapatikana bridge, tutakutana na radio. Kwa mfano hizi VHF, very high frequency radio. Hizi ni redio ambazo zinatumika kwa ajili ya mawasiliano melini, aidha mnatuma taarifa bandarini, meli kwa meli na meli na satellite. Kwa mfano hapa ndani ya hii meli tunatumia channel namba 12. Kwa hiyo tukitaka kuwasiliana humu ndani ya meli tunatumia, yani watu wakitaka kutupata au meli nyingine zitaka kuwasiliana na sisi watatumia hii channel namba 12 ili kuipata meli yetu. Lakini pia kuna redio nyingine ambayo hii channel namba 16. Channel namba 16 hii ni channel ya emergency. In case katokea chochote au tunataka kutuma taarifa ya distress, tutatumia channel 16. Hii ni ya kimataifa kwa ajili ya kutoa information za dharura zote, tunatumia channel 16. Lakini pia kifaa kingine ambacho kinapatikana bridge ambacho tunatumia kwa ajili ya navigation, tutakutana na rada. Rada itakuonesha vitu vyote ambavyo vipo karibu na meli yako na itakuonesha vitu vinavyoelea juu ya maji ya karibu yako. Ungekuwa na boti ambayo inaelea karibu, inge display hapa na information zote zinge display hapa. Lakini pia kitu kingine tunakutana na hizi taa. Hizi ni taa ambazo zinatumika wakati wa navigation. Utakutana na kuna stern light, side light, fore mast light, anchor light na hizo light nyingine nyingi. Kwenye kila kifaa ambacho kipo bridge huwa hakiwi peke yake, vifaa vinakuwa mara mbili mbili. Inamaanisha kwamba in case kimoja kikafa au kikazima katikati ya safari, tunatumia ile substitute yake. Kwa mfano hapa hizi utakuta hizi navigation light ziko mbili, ndio maana kuna hizi za kwanza na hizi za pili. Kwa hiyo in case hizi zisipowaka tutawasha za pili yake. Yeah, hizi navigation light, lakini pia kuna taa za melini.
Kama hapa utakuta kuna hizi taa. Kwa mfano sasa hivi sisi tuko huku wheelhouse. Kwa hapa nikizima hizi taa utaona zimezima, lakini nikiwasha utaona na zenyewe zimewasha, zimewaka. Kwa hiyo hizi nazo ni mojawapo ya kifaa ambacho kinapatikana bridge, kwa sababu mara nyingine tunazikontrolia huku kuwasha na kuzima. Lakini pia kifaa kingine kinachopatikana bridge ni hii. Hii ni mini chart plotter. Kuna chart plotter ile kubwa, lakini hii ni ndogo yake, nayo inatumika kwa ajili ya navigation. Kwa hiyo kwa mfano tukizoom hapa, meli tulioko sisi ni Sister. Kwa hiyo utaona Sister iko hapa hivi, na hata tukizoom utaiona. Lakini pia kifaa kingine ambacho kinatumika kwenye navigation na kinapatikana bridge ni hii darubini. Darubini inatumika kwa ajili ya kuangalia vitu ambacho kiko kwa mbali. Like umeona kitu baharini kina float, ukielewi ni nini, na kila ukijaribu kukizoom kwa macho yako ya kawaida ukioni, tutatumia hii. Utakiangalia, je, ni nini? Utasogeza, utakiangalia ni nini, baadaye utakiona na utagundua ni nini, aidha ni mtumbwi au ni boti zile za uvuvi, utajua baadaye ukiona. Lakini pia kuna vifaa vingine ambavyo vinapatikana bridge kwetu, ambapo utakutana na Navtex, ambayo hii ni navigational telex, itakupa information zote ambazo zinahusiana na issue za navigation na usalama kwenye safari yako. Lakini pia hapo kuna hii GMDSS Navtex nazo zinatumika, utazikuta bridge. Lakini pia utaikuta AIS ambayo hii ni Automatic Identification System. Hii itakuonyesha vifaa vyote ambavyo vipo karibu yako, majina yake, IMO namba yake na information zote zinazohusiana na hiyo meli ya karibu yako utaziona kupitia hii AIS. Lakini pia utakuta GPS. GPS hii ina kuonesha position uliopo na itakupa position uliopo, speed ambayo una move nayo kwenye hiyo meli yako, zote zitadisplayiwa hapa kwenye GPS. Lakini pia kuna hii ambayo ina detect speed ya upepo, anemometer inaonesha speed ya upepo. Lakini pia kuna hii satellite phone ambapo kuna muda tukiwa baharini mtandao haushiki, kwa hiyo tunatumia hii kwa ajili ya mawasiliano na kupigiana simu. Lakini pia zaidi ya hapo utakuta hizi redio ambazo tunazitumia kwa ajili ya mawasiliano. Na hivyo ndivyo vifaa ambavyo vinapatikana bridge na matumizi yake kwa ufupi. Meli zinatofautiana design na matoleo kwa sababu kila leo na kesho vifaa vinaongezeka na teknolojia inakuwa. Kwa meli yetu tuna vifaa hivyo, lakini ukienda kwa meli kubwa zaidi kuna vifaa vikubwa zaidi na vingi zaidi na vifaa vingine vipya zaidi. Kwa tunashukuru sana kwa kusikiliza kipindi chetu. Karibuni tena kwenye kipindi kingine ambapo tutawaeleza zaidi kuhusu ubaharia na vitu vinavyohusiana na ubaharia. Karibuni sana, msisahau kulike, kusubscribe na kushare video hii ili iweze kuwafikia wengi zaidi. Asanteni sana.